Wabunge 290 wa bunge la kitaifa wamepata afueni ya muda baada ya mahakama kuu kuwaruhusu kupokea kiwango kikubwa cha fedha zilizotengewa hazina ya ustawi wa maeneo bunge CDF katika bajeti ya mwaka 2016-2017 iliyosomwa na waziri wa hazina ya kitaifa Henry Rotich mwezi uliopita. Wabunge walijitengea shilingi bilioni 35 za hazina ya CDF chini ya mfumo mpya uliokarabatiwa baada ya mahakama kuu mwaka uliopita kuamua kuwa hazina hiyo haina msingi wa kikatiba. Hata hivyo, ombi la wanaharakati wawili Wanjiru Gikonyo na Cornelius Opwot la kupiga breki matumizi ya shilingi bilioni 35 zilizotengewa hazina ya CDF lilipata pigo baada ya jaji wa mahakama kuu Joseph Onguto kuagiza wabunge hao wa maeneo bunge 290 nchini wasipokee zaidi ya shilingi bilioni 25. Hii inamaanisha kiasi ambacho hawataweza kupokea kwa sasa ni shilingi bilioni 10. Jaji Onguto aliagiza kesi hiyo iwasilishwe mbele ya jopo la majaji watatu wa mahakama kuu ili waamue kuhusu uhalali wa hazina ya CDF. Gikonyo na Opwot wamedai hazina ya CDF inakiuka sheria na kubuni mfumo mpya wa utawala ambao unahitilafiana na mfumo wa ugatuzi. Magavana pia wamepinga hazina ya CDF huku wakidai fedha zinazotengewa hazina hii zinafaa kuongezwa kwenye kapu la kitita kinachotengewa serikali za kaunti. Wabunge wakiongozwa na Moses Lesonet wa eneo bunge la Eldama Ravine, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusu CDF, walifika mahakamani kupigia debe kuhifadhiwa kwa hazina hii, wakidai ndiyo kitovu cha maendeleo mashinani. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.